Hello, Harmonize ameweza kutuandikia ujumbe fulani hivi kwenye Insta story yake, na kiukweli ni kwamba Harmonize ameweza kuandika mambo mengi sana, na hii ni kwa sababu ya mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kuweza kupondwa kwa huku na kule kwa mambo ambayo kiukweli watu wanajiuliza why, kwa nini inakuwa hivi. It's alright kwamba msanii anajitahidi, anatoa ngoma nzuri au anafanya chochote kile. At the end of the day, sisi ambao ni mafans na vile ambavyo tunatambua industry yetu ilivyo kwa upande wa Tanzania kibongobongo, tunahitaji kumpa pushback msanii, sio tu Harmonize, kuna kina Diamond, kina Marioo, kuna wasanii wakubwa wakubwa, kina Nandy, kina nani. Yes, tunataka tuwape pushback. Sasa Harmonize ameandika ujumbe akasema, "You're so wrong if you compare me with any artist in the game, because I sound better than anyone you know. I'm going to change this game, just a matter of time. If you listen to High School, I hope you know what I'm talking about. I'm doing this for new generation only. Kama ushazeeka, yani ushapitwa na wakati, you can't love my music. Yani kama una miaka kuanzia 50, you can't understand my sound." Akaweka vimoji vya tembo. Kwa nini Harmonize amezungumza hivi? Maana najua watu wengi watakuwa wanajiuliza. Amesema kabisa kwamba kama unamfananisha mziki wa Harmonize na wasanii wengine, kwanza unakosea, kwa sababu yeye mziki ambao anaufanya, anafanya mziki wa kitofauti, na amesema kabisa kwamba yeye anafanya mziki special, anafanya mziki wa kitofauti kwa sababu sound yake ni tofauti na msanii mwingine, unaona? Akasema kabisa kwamba yeye anachokifanya ni kwamba anaenda kubadilisha game, anataka ibadilishe industry, anabadilisha game ya kibongobongo. Tumpe tu muda, alafu tusikilize album vizuri ya High School, alafu tutaelewa nini ambacho anakizungumza Harmonize, kwamba nini anataka afanye, unaona? Na nini ambacho atakifanya kwa ajili ya kizazi kipya. Na akasema kabisa kama umezeeka, yani ushapitwa na wakati, kwa sababu huwezi kupenda mziki wake, maana yeye mziki anaofanya kwa ajili ya vizazi vijavyo, vizazi vipya, na afanye kwa ajili ya watu ambao wana miaka 50 na ambao wamezeeka zeeka. Akuishia hapo, akaanza kurepost clips za video za watu mbalimbali ambao wameshare naye ile ngoma video #Outside. Sasa kuna maneno ambayo huwa yanasikika kwamba wimbo huu kwa wale wote mahasla, huu wimbo unatuhusu, big up. Akamaliza akasema, "If you're not hustler, better don't listen my album, kwa sababu hutoelewa." Ndivyo ambavyo akazidi kusema. So Harmonize nahisi ameweza kuwajibu wale ambao wanabeza album na kudai kwamba albamu imekaa kimtindo fulani. Kuna siku nilichukua time yangu nikakuchambulia album ya Harmonize ya High School Music Album, nikakupa vipengele 6 ambavyo vinafanya Harmonize aweze kujivunia ile album na vitu ambavyo amevizingatia. And I told you kwamba kweli hii album imebeba inspirational songs, kuna songs za kutia moyo, za kuinspire watu, kuna love song, lakini pia kuna songs za msamaha, unaona? Yani ndo kama ile usia, ndo kama ile by the way sorry, ndo kama ile mtaje. Yani by the way imebeba ngoma nyingi nyingi ambazo zinahusia kama dunia. Kwenye love kuna ile what do you miss, kuna ngoma nyingi sana, lakini pia kuna zingine nyingi ambazo yeye ameweza kuzicheza kule na ameweza kuzitengeneza mashairi, amekaa akatengeneza ngoma ambazo zinaenda na uhalisia. So akasema kabisa kwamba wauni pekee ndio wanaruhusiwa kusikiza album. Unaona eh? Yes, akasema na watoto wadogo. Kwa hiyo wale ambao ni watu wazima wanaona kwamba wamekaa sana kwenye industry, naona tu Harmonize ameamua kutumia busara kuweza kuwajibu wale wote ambao wanamdiss na wale wote ambao wamefanya exclusive interview mbalimbali wakiwa wanamdiss Harmonize. So akatumia busara akaweza kuwajibu kinamna hiyo hapo. So ndio maana mimi naeleza mengi na naendelea kusema kabisa kwamba amejitahidi, lakini pia anataka kuonyesha kwamba kila mtu anatakiwa amsupport msanii. Tusiangalie kwamba utimu huu wala utimu huu, no, tusupport wasanii. Harmonize ameamua kutema cheche hiyo na amesema kabisa kwamba tusimcompare na msanii yeyote yule, yani yoyote, kwa sababu yeye ana sound better than anyone you know, yani kwamba tusimcompare na kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Diamond Platnumz, kina Rayvanny, yani yeye ana sound better. Kila msanii ana uniqueness yake, na ndio maana Hata wakitoka wasanii 10 kwa wakati mmoja, utakuta basi kila msanii ana nafasi yake na akitoa ngoma yake inaenda. Why? Kwa nini inaenda? Kwa nini inafuatiliwa? Ni kwa sababu hiyo sasa ambayo Harmonize amesema kabisa kwamba kila mtu ana sound kivyake. Yaani hamwezi mkajikompare wala hamwezi mkafanana. That is how the game is. Hamwezi mkafanana kamwe kamwe kabisa. Na mimi nikasema nikusogezee hii story kwa sababu is the hot story popping right now kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi ni DJ Dodo, hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn notification. Bye bye.
Ama kijinsi cha kunibana. Hey, the way you so beauty. Nicki Minaj kauchi, ndo mara ya kwanza tunaonana. Hey, mara tulivyoona picha ulivyo baby face. Angelina Michael. Everybody sing. Oh my God. Na zile mbwembwe Insta, wala udesi desi. Ya Kisoni Michael. Oh my God. Moja, mbili. Hata sijuti kuku. Na like na comment kama wenzako unanichanganya. I love you. Baby, today not tomorrow. Usije niweka kiporo. Yani utanidanganya. I say, you don't make me my heart to go. You don't know that. I'm crazy for you, baby. Oh, la, ah, ah, ninakukuna chane. Nataka tuoane. I'm waiting for you, babe. What is this up? Yeah. Yeah, hey, yeah. Baby, love me forever. Let's all be together.
Odo wo dɔ wo bɛ na wo twa kosi na wo bɛba.
Hey,
Kusi usu dɔ wo na me to me ho bɔ wo.
yeah,
Adeɛ mo de fa ne ti nti na me ho dɔ wo. Meka sɛ me de ma so na me wo dɔ me.
yeah,
Yɛ me ne tɔ yɛ ne na wo dɔ me.
hey.
Na sɛ me dɔ wo fa so bɔ ne bɔ me. Minya wo na me bɔ me. Wo di me gyi nti ne ntɔ m'anum.
Coming
Atwe wakyɛ baby tell baby coming soon.
Coming soon.
Atwe ho dada kutu go for honeymoon.
Honeymoon.
Ka ho ba nyɛ sa bɛba ne gya ne du. Yeah, me you miss I've been around the world.
Run the world.
I would do anything just to be with you.
Be with you. You my everything. You my baby girl.
Yeah, me best
You the make me my heart to go. You don't know that I'm crazy for you, baby. Nakukuna chane. Nataka tuoane. I'm waiting for you, baby. Everybody say, Kwatai, Mama Africa, Kwatai, do the dancing. Hey, hey, hey. Jamani, Kwatai, amenichanganya Kwatai, pengine ni sisi. Na mfunguni hadi kumshota. Yo, my people, this is Saturday night, yo. It's not my night. It's our night. Welcome, bro. Welcome to Tanzania.
Thank you so much.
Everybody go and stream the album. It's out right now. No pressure.
No pressure.
All digital platform. Show love, show love. We got love. We got nothing but love, Tanzania, right?
You know what?
This is teacher, man.
Yeah, man. So I started doing a hip hop.